Eyo, mambo vipi yetu wa Fety Media, ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa, tunakutana humu ndani Fety Media, lengo likiwa ni kukuhabarisha, kukupa kile nafsi yako itafurahia kabisa kutoka pande hizi hapa za Fety Media. Nikwambie kwa wewe mdau wa masuala ya michezo, burudani, mikasa, siasa, kama unajua ndo msimu wake, basi tutakuwa tunagusia gusia na huko, ili mradi nawe usipate kupitwa na lolote ama chochote kutoka huku kwetu. Kwa hiyo mkaribishe mwenzio ambaye anapenda michezo, ambaye anapenda mikasa, anapenda siasa, kuna kitu fulani ambacho anakipenda. Nikwambie huku unapata kila kitu kwa wakati mmoja. Cha msingi tu ni kusubscribe na kutana na notification ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kuyapata mengi kuliko ambao ulikuwa umeyatarajia hapa Fety Media. Humu ndani leo siko peke yangu, niko na ndugu yangu bwana atakuja kujitambulisha anaitwa nani hapo. Baada ya hapo tutakwenda kwenye ile big news, hot news ambayo inatikisa kwa sasa, naweza nikasema ulimwengu, maana ukizungumzia masuala ya mitandao haya, mtu yoyote aliyepo popote pale ana access ya kuona chochote kinachoendelea sehemu yoyote. That's why tunakuwa tuna connect pamoja kwa ulimwengu mzima, imekuwa gumzo kubwa sana. Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa tu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Kwa majina pengine watu wangependa kukufahamu, unaitwa nani? Unajishughulisha na nini na vitu vingine kama hivyo.
Mimi naitwa Digwa, najishughulisha na masuala ya kuuza nguo.
Ndio.
Na vile pia nashughulika na masuala ya kushauri watu au kushauri jambo fulani. Ndio.
Okay. Sawa sawa. Bwana, kuna sakata ambayo limetokea usiku wa jana. Instagram ilikuwa imechangamka sana. Tanzania ilikuwa imeinuka, watu wengi wanashangazwa, wengine wakifikiria ni kiki, lakini kutokana pia na mambo ambayo alikuwa ameenda huko mtandaoni wakaona mbona kama yanavuka mipaka zaidi, inaweza ikawa kiki au ni kitu ambacho ni cha serious. Ni baada ya mechi ya Simba na ndugu zetu wa huko nje kucheza, Simba kuibuka washindi, kwa watu wakawa na connect pengine ni masuala ya kiki, lakini mambo yakazidi kwenda beyond, wakaona hiki kitu bana inawezekana ni serious. Kwa upande wako wewe, tangu uanze kumjua Haji Manara, una lipi la kumzungumzia especially kwenye masuala ya mahusiano yake ambayo yaliyopita kwanza kabla ya haya ya Zailisa?
Kwa Haji Manara, kwa namna ninavyomfahamu, kwanza hajai dumu miaka mingi sana na wake zake ambao anaweza kuwaoa. Ni mtu wa kubadilisha wanawake, yani wanawake mara kwa mara. Na tukumbuka pia kuna mwanamke alikuwa naye, aliweza kuzaa naye, baada ya kuzaa naye ikatokea tafulani, wakaweza kuachana, wakapeana talaka. Hivyo baada hapo tena akaanza kutoka tena na wanawake tena wengine. Yani ni mtu fulani ambaye ni kama amezoeleka sasa, tofauti na watu wengine kwamba wakishaweza kuoa inakuwa ni official, kila mmoja anashangaa na kila mmoja anataharuki. Lakini kwa Haji Manara kwa sasa, hata kama akisema labda hata leo atangaze ndoa, watu washangae zaidi tu, kila mmoja ataanza kuvuta hisia anavyojua yeye, maana anajua kwamba ni mtu ambaye akishaoa, lakini baada ya muda fulani atapoweza kuishi na mkewe, watu wanajua lazima itatokea varangati.
Pia kuna watu tumeona katika session ya comment wakizungumza kitu hicho hicho anachokizungumza kwamba amekuwa ni mtu wa kutokudumu sana kwenye mahusiano, kwamba kila yeye ikifika mwaka katika mahusiano yake basi kuna vitu vinakuwa vinaibuka, na wengine wanakuambia pengine chanzo hapo anataka alete ugomvi ili mradi apate kuoa mwanamke mwingine kama kawaida yake. Unadhani nini pia kwa nini amekuwa akiamini sana katika ndoa afu ndoa inakuwa ni ngumu kwa yeye kuistahimili? Na pamoja na umri wake, sababu ni mtu mzima actually na watoto watu wazima, lakini amekuwa akiamini katika ndoa afu mwisho wa siku ndoa inakuwa sio ya muda mrefu. Aidha ni watu ambao wanapata wanakuwa vicheche, au pengine wanakwambia mafahali wawili hawawezi akaishi zizi moja, kwa maana kwamba anapata mtu ambaye yani wote hawajapoa, ndio maana katika mahusiano anakuwa hadumu kabisa kwenye ndoa.
Yaani ukiangalia hata kwa namna ambazo hata ustawi wa jamii wanapenda kutoa ushauri au kushauri masuala ya ndoa, kwa kosa la kwanza ikitokea labda ni mtafaruko, mara nyingi sana wanakaa pande zote mbili, wanawahoji huyu na huyu na huyu. Wakishashindwana baada ya hapo, basi kama talaka basi watapeana. Alafu saa kingine, kwa inawezekana akawa kwa mwanamke au mwanaume. Ukiona mwanamke labda yani ameolewa zaidi ya mara tatu afu ameachika, hapo tunaweza kusema kwamba mwanamke ana kasoro kwa tafsiri ya kawaida. Ndio maana hata kwa Haji Manara watu wengi sana yani wanamwangalia kwa jicho la tofauti kutokana si mara kwanza kuishi mwanamke. Kwa moja kwa moja inabeba taswira kwa watu kwamba hii ni tabia yake. Naweza kuwa sio tabia yake, lakini kwa namna ambavyo inafahamika kwamba haiwezekani mtu mmoja ukawa yani ukaoa zaidi ya mara mbili mara tatu afu wanawake pia ukaachana nao afu ukataje kuoa tena, inaonekana moja kwa moja una kasoro. Japokuwa pia vile vile unaweza kuwa una kasoro, inaweza kuwa hawa tunaowapata ndio wenye kasoro, lakini kwa namna watu watavyokuchukulia au kwa namna watu watavyokuangalia kwa haraka haraka wanajua wewe ndo mwenye kasoro. Na ndio maana ukiangalia hata kuna comment za watu, watu wanavyo comment wana moja kwa moja wanajua yani ama mtu ambaye ameongea Manara mazuri, ukiangalia hapo kila mmoja anaongea kwamba Manara ni mwenye makosa.
Yeah, kweli. Hapo hapo kwanza tumeona pia baada ya sakata hili au vurumai kutokea usiku wa jana kati ya Zailisa na ndugu yetu Manara ambao walikuwa ni mke na mume, japokuwa siwezi kusema walikuwa kwa sababu hata hizo official talaka hatujapata kuziona, licha ya kwamba Habibi Zailisa anakuambia talaka ameshapata na vitu vingine anatamba, yani she is so proud kwa yeye kupata divorce. Tumeona pia kuna watu ambao kama walikuwa ni maex, kina Dulla Makabila kwa upande wa Zailisa, kina Rushaina kwa upande wa kina Manara, wako kama na ile moment fulani ya kuwa na furaha. Unadhani kitu kipi ambacho kinawapelekea wao kuwa na furaha zaidi baada ya hilo penzi kuvunjika?
Kiukweli kama mtu au kama mwanaume au mwanamke endapo ukampenda kweli kweli afu baadaye akakutenda au mkatendana, licha kutendana pale usije ukategemea labda kwamba ile chembe chembe ya upendo kama ulipenda kweli, ile chembe chembe ya upendo inakuwa haipo. Kwa hiyo siku ya siku labda au mwanaume au mwanamke atakapochukua maamuzi ya kwenda kuoa au mwanamke kwenda kuolewa, ile chembe chembe ya upendo kama ulipenda kweli lazima ibaki katika moyo. Na ikibaki katika moyo, ukisikia au mwanamke au mwanaume ameolewa au ameoa kwa wakati huo, ile chembe chembe ya moyo kama kweli unapenda kweli lazima utaumia.
Ndio.
Na ukiangalia Dulla Makabila, ukiangalia pia naye hata alivyo Haji Manara alivyomuoa Zailisa, ukiangalia pale alikuwa anaweka vicaption fulani vile, yani vivi caption vile vya
Zai. Yaani kama hajapendezwa na
sasa na ndio maana hata aliposikia huo mtafaruko amefurahi. Anaona kwamba basi Mwenyezi Mungu basi amempa kampa basi nanili kaishampa pigo lake.
anachostahili.
Kwa imani yake yeye anavyoamini, ndio maana amefurahi kweli.
Watu wanakuambia atakesha studio kwa ajili ya kuandika ngoma mpya, ili mradi apite na upepo. Wewe una lipi la kuzungumza? Kwa sababu Dulla always yeye ni msanii, anaweza kufanya creativity fulani kwa ajili pia ya manufaa au pengine ndo kwa ajili ya kudeliver message kwamba jamani, kilichotokea kimetokea.
Mimi na imani lazima anaweza akatoa ngoma au akatoa nyimbo hiyo. Na nyimbo hiyo atatoa najua kwa majigambo na kwa kutoa dhamira fulani au ujumbe kumfikishia yule nanili ex wake wa zamani.
Ndio. Pia ugomvi wao pia unaambatanisha maneno ya pande zote mbili. Ndugu yetu Haji Manara anakuambia sosi ni kwamba Zailisa anamnyanyasa mtoto wake wa kiume, Zailisa anamnyima chakula watoto zake, kiufupi anawatesa. Lakini ukija kwa upande wa Zailisa ukimsikiliza, amekuwa akikana madai hayo, lakini pia amekwambia mtoto gani ambaye anamzungumzia, kati mara nyingi tumekuwa tukifanya challenge pamoja, tunacheka, tunatoka. Yaani mtu ambaye inaonekana kama alikuwa anaishi vizuri na huyo kijana au huyo mtu ambaye mtoto ambaye anamzungumzia Haji Manara. Lakini pia kwa upande wa Zailisa ametoa malalamiko kwamba amepata kumvumilia kwa mengi, lakini kubwa kuliko ni baada ya kuvuka mipaka kwenda kumtongoza ndugu yake ambaye huyo binti anamuita Zailisa shangazi. Lakini kitu kingine pia amekuwa ni mtu wa kutongoza marafiki na wafanyakazi wenzie, ndio kitu ambacho kimemfanya pia asivumilie. Kwa upande huo unadhani una comment gani kwa haya maneno ambayo anatupiana na sosi inavyoonekana kila mtu anavutia kwake, licha kwamba watu wengi wamekuwa wakikaa pia upande wa bibie kutokana na mazingira ambayo ndugu yetu Haji Manara amekuwa akikutana nao changamoto dhidi ya wanawake ambao wamepita nao kama kina Rushaina, kina Ruby, ambaye mmoja kati yao waliolewa siku moja huyo Ruby na Rushaina, lakini mmoja ndo akabahatika kuzaa naye mtoto, lakini kabla mtoto hata hajafikisha miaka miwili wakawa wametengana. Kwa upande wa madai haya ambayo wanarusha na watu wawili, tumalizie hapo, una comment ipi kuhusiana na haya maneno ambayo wanarushiana wawili? Aidha ni kutaka tu Kujisafisha mbele za watu, ukweli ndio wanaojua wenyewe, na mpaka ikafikia stage bibie kwamba inavyoonekana alimtupia madai kwamba ndugu yetu bana Haji Manara kwamba ni mzembe katika tendo fulani, kwamba asimame na vitu vingine kama hivyo. Unalipi kwanza la kuzungumzia kuhusiana na hayo?
Mimi la kuzungumzia kuhusiana na hilo, ukiangalia kwa point aliyotoa Haji Manara kwamba watoto wapi chakula, alafu kija kuweka na point ambayo ameongea huyo ambaye alikuwa ni mke wake sasa, ya kwamba ameweza kumtongoza ndugu yake. Sina imani kabisa kama kweli mtu anaweza kaongopea kumtuhumu, kwani kumtuhumu labda ndugu yake.
Na anakuambia kwamba ushahidi upo.
Na ndio maana maanisha vipi kwamba tafsiri ya kwamba kama amemtuhumu ndugu yake, basi moja kwa moja basi hapo yeye aweze kuwa kichaa kana ugomvi wa pande mbili kumsingizia mtu. Licha na Haji Manara kwamba anaweza kama labda amemkopea uongo, lakini kwa ndugu yake pia lazima kuwe na vurugu tena, umeona? Kwa namna za point hapo, katika point hizo mbili hizo, ukiangalia point ya Haji Manara kama ni point kwa ametoa hiyo hapo point hiyo, point hapo ina mashiko. Ukiambia kwamba eti nanili mke kwamba ananyima watoto chakula, mimi siafiki nalo katika hilo. Maana tukiangalia wale wabiti wafanya kazi, afu angalia na watu wa kutoka wale, kwamba kweli mke kweli anamwambia kwamba mfanya kazi watoto wasipe chakula, sina imani hiyo.
Lakini pia kuna nyingine nilikuwa nimesema kwamba pia sio ndugu tu wa Zailisa anajaribu kuwatongoza, lakini pia imesemekana mpaka mouse girl wa ndani amekuwa akijaribu kuwafanyia michezo hiyo michafu kwa madai ya bibi Zailisa.
Kwa namna narudia tena, kwa namna Manara jinsi alivyo, na kama nilivyokuambia, Aisha toka na wapenzi kaza wa kaza, na Aisha toka na ndoa kaza wa kaza. Kwa hiyo kutokana na hata point anaoongea mke wake, point hiyo hapo hiyo, kwa anavyofikisha katika jamii, watu lazima wataungana naye kutokana na picha na picha ya nyuma ambayo Manara amezoea kuishi katika maisha yake katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini bado hapo hapo kuna sitofahamu ya ndani ya ndoa, wanajua na wao kwa wao. Ndio maana siri ni watu wawili. Kwa hiyo wanandoa wenyewe ndio wanajua nani wenyewe chanzo chao ni kipi. Lakini kuzungumza hivyo ni namna tu ya mtu anatoa pointi kwa jamii ili jamii muelewe yeye.
Wale kila mtu anavutia kwake, inawezekana.
Lakini ukiangalia katika pointi hizo hapo, hata kama amevutia kwake kwa pointi sasa kuzungumza katika jamii, inaonekana kama Manara makosa. Maana uwezo kuniambia ni yani kwa hiyo sababu ni ndogo sasa, sababu watoto wananyima chakula, afu kiangalia pointi yake na mashiko.
Ndio.
Tofauti na pointi ya Zailisa hapo zungumza kuhusu ametongoza marafiki zake na ndugu yake na ndugu yake. Kwa hizo pointi kaza za mashiko kwa upande wake. Lakini bado sitofahamu ipo ndani ya nyumba ambayo hiyo hapo wanajua nafsi yao wenyewe kwa wenyewe, ukweli wao wanajua wenyewe kwa wenyewe. Kwa la kuzungumza mimi hapa, mimi kwa naomba tu kwamba kwa wengine wanandoa ambao pia wanataka muoe, ambao ndo hamjaoa wenyewe wanandoa ambao katika mahusiano, na imani pia nyinyi wenyewe wanandoa mnajua tafrani ya ndani, mnajua nyinyi wawili, sawa. Afu inakuwa sio picha nzuri sana kuzungumza labda mbele ya laiki ya watu, yani kuna moja mbili tatu. Mbona kwa vyombo ambavyo vinahusika masuala hayo hapo hayo, umeona? Na masuala ya ndoa kuna vyombo maalum vinahusika.
Au pengine mahusiano yao pia yalikuwa masuala ya mitandao, maana akaamua ngoja mitandao inatujua tunakuja kumalizia huko huko. Kwa ufupi tumalizie upande huo.
Mimi naona mpaka wamefika hapo, basi moja kwa moja waishafika katika ngazi zilizofika. Na mpaka kupeana talaka, kama umepeana talaka unaweza kupeana talaka kienyeji, lazima upitie hizo ngazi ambazo nimekuambia, ngazi za kisheria, lazima upitie hizo ngazi za kisheria. Na kingine ili iweke bayana sasa, kila mmoja wao basi atapike ili watu walijue. Na sio kutapika hapo. Kila mmoja kuna kitu akitengeneza hapo. Umeona? Au free, labda inawezekana wanavyozungumza hivyo, inawezekana Manara naye atakao ametamka wewe free, yeye hata kama kuna mtu anamtaka ajue kwamba ana mtu, na yule pale naye ameongea vile naye, na kwa maneno yale tena ya majigambo na maneno tena yale, yani ameweka wazi, yeye hata kama kuna mtu pia anataka anani ajitokeze pale free.
Mwingine aweke wazi.
Ndio mahusiano yako hivyo siku zote. Na ndio maana wameamua waweke hadharani.
Okay.
Lakini kwa kumalizia hapo, mimi siwezi kutoa hukumu ya moja kwa moja kwamba Manara makosa au sasa makosa. Kwa pointi zao zotoa pointi zao hizo. Makosa unajua wenyewe ndani ya nyumba. Maana kati wanaishi wao wawili.
Ndio.
Sio wengine wao watazamaji. Na kingine, tusipende sana kufagilia maisha mtandaoni. Kumbuka mtandaoni watu asilimia kubwa sana hawaposti mabaya yao, yani hawaposti mabaya yao, wanaposti mazuri tu. Kwa pia vile maisha ya mtandao watu Wasije maisha fulani yale, yani maisha fulani ya kukubali sana. Ujue mtandaoni siku zote asilimia kubwa watu wanaposti mazuri yao, lakini mabaya yao hawaposti. Kwa usije ukajidanganya kitu kama hicho hapo hicho.
Okay, mimi nikushukuru sana ndugu yangu, lakini kubwa kuliko kwa hiyo point ya mwisho kwamba tusiwe tunakubali sana masuala ambayo yanaendelea mitandaoni, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakificha mabaya yao na kuposti mazuri ambayo yanaonekana kwa jamii. Nakushukuru sana kwa wewe pia ambaye uko na sisi toka pale mwanzo mpaka tulipofikia hapa. Ni kuahidi mambo mengi makubwa mazuri yanakujia hapa Fety Media punde tu. Usibanduke, usicheze mbali. Fety Media, better for life.